Ndugu yangu Juma Mkomi hayuko hapa kwa bahati mbaya. Juma, hebu simama wakuone. Huyu ndio katibu mkuu wa utumishi. Geuka hivi wakuone katibu mkuu. Yale makelele kelele ndio maana yuko hapa leo, asikie mwenyewe. Na amemsikia mjomba. Ndugu waziri mkuu, mjomba kidogo alikuwa anataka kuhatarisha kazi yangu. Lakini mjomba, asante kwa kuwasemea maafisa habari. Maafisa habari na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki ni kikao kazi cha 18 cha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini. Kikao hiki ni muhimu kwa ustawi na mchango wa kada hii katika utekelezaji wa shughuli za kila siku za serikali. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu muhimu kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kutambua na kuwakaribisha maafisa habari, watendaji na viongozi mbalimbali wa tasnia ya habari kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Hebu wa Zanzibar waliotoka Zanzibar wasimame. Nimeona mmependeza sana. Asanteni sana, asanteni sana. Aidha, nipongeze pia Mheshimiwa Waziri Mkuu ushirikiano mzuri uliopo tulioupata kutoka Chama cha Maafisa Habari Serikalini TAGICO katika kufanikisha shughuli hii muhimu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, asubuhi nimefanya nao kikao viongozi wa TAGICO. Nilitamani kuwapa nafasi, lakini nadhani mengi walioniambia ameyasema mjomba kwa lugha nzuri zaidi. Lakini yuko mwenyekiti wao Sara, hebu simama. Ndio mwenyekiti wa TAGICO na viongozi wao nadhani wametambulishwa. Nina imani kuwa kikao kazi hichi kitajenga uwezo kwa maafisa ili kuleta mageuzi yenye weledi wa tija katika sekta. Lakini pia kikao hichi kitatumika pamoja na mambo mengine kutathmini mchango wetu katika kusukuma ajenda mbalimbali za serikali na namna ya kuboresha mchango huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa TAGICO kwa sasa inaweza kutekeleza majukumu yake bila utegemezi, hivyo baada ya kikao kazi hiki TAGICO itaanza rasmi safari ya kujitegemea na kujipangia mambo yake yenyewe kama ambavyo vinafanya vyama vingine katika tasnia nyingine. Naomba nirudie hapa. Kwa kuwa TAGICO ambao wana miaka zaidi ya 10 na kitu sasa inaweza kutekeleza majukumu yake bila utegemezi, hivyo basi baada ya kikao kazi hiki itaanza rasmi safari ya kujitegemea na kujipangia mambo yake yenyewe kama ambavyo vinafanya vyama vingine katika tasnia nyingine. Tunayo mifano: chama cha wauguzi, chama cha wanasheria Tanganyika Law Society, chama cha madaktari na vinginevyo, wanafanya shughuli zao wenyewe. Nadhani mmelelewa vya kutosha, mmekomaa, mnaweza kusimama wenyewe. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari itabaki katika jukumu lake la kuratibu vitengo vya mawasiliano serikalini, kusimamia masuala ya taaluma ya uandishi wa habari, kuandaa na kuratibu vikao kazi kama hivi. Kimsingi, vikao kazi ndivyo vyenye jukumu la kutoa mwongozo wa utendaji kazi wa maafisa habari, mawasiliano na uhusiano, pamoja na kusimamia ufanisi wa majukumu yao kwa niaba ya serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni wizara mpya ambayo imeundwa baada ya kuunganishwa kwa sekta za habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona umuhimu wa sekta hizi zinazotegemeana kuwa chini ya wizara moja. Uamuzi huu umerahisisha uratibu na usimamizi wa sekta na kuongeza tija na ufanisi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Jukumu langu hapa ni fupi tu, kukukaribisha rasmi kutufungulia kikao kazi cha 18 cha watendaji wa idara na vitengo vya habari, mawasiliano na uhusiano serikalini, ambao kwa leo wako takribani zaidi ya 600 kutoka pande zote mbili za Muungano na Zanzibar na bara. Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijaukaribisha rasmi kufungua kikao kazi hichi, naomba uniruhusu nitumie fursa hii kueleza machache kuhusu hali halisi ya kada ya habari, mawasiliano na uhusiano, hususan mafanikio na changamoto chache zinazotukabili. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ipo katika hatua za mwisho kukamilisha utayarishaji wa mkakati wa taifa wa mawasiliano kwa umma, yani the National Communications Strategy. Mkakati huu ambao upo hatua za mwisho, pamoja na mambo mengine, utaainisha na kufafanua utaratibu wa upatikanaji na usambazaji wa taarifa za serikali kwa umma. Pamoja na mkakati huo, tuko pia hatua za mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, za uandaaji wa mkakati wa mawasiliano serikalini wakati wa majanga, yani Risk Communication Strategy, lakini pia na mkakati wa taifa wa kujitangaza, yani National Branding Strategy. Mkakati huo utakapokamilika na kuanza kutumika, utaleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya habari nchini. Pamoja na mambo mengine, mkakati huu utaweka misingi ya kusimamia usambazaji wa taarifa zenye maudhui ya ajenda za kitaifa, utaweka na kuboresha mbinu na teknolojia ya ukusanyaji, uchakataji na usambazaji wa taarifa za serikali kwa wananchi, lakini pia utaweka mfumo madhubuti wa namna serikali inavyopasa kutoa ufafanuzi, kukanusha, kutuliza na kutoa hofu wananchi pale ambapo kutatokea mkanganyiko au taarifa za upotoshaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati huu utaainisha wajibu wa kila mdau katika mnyororo mzima wa utafutaji, uchakataji na usambazaji wa taarifa kwa umma. Na tumemsikia mjomba hapa akizungumza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unajua Ndugu Gerson Msigwa, msemaji wa serikali, anaingia kwenye baraza la mawaziri. Hatuoni sababu ya maafisa habari kwenye maeneo yao kutoingia kwenye vikao vyote vya maamuzi, kwa sababu ili tuondokane na hii kelele ya approval, maafisa hawa wana haki, ndio sura ya taasisi zao. Kama tuna Msigwa anaingia kwenye baraza la mawaziri, kwa nini mikoani, wilayani na kwenye taasisi wasiingie? Tukikamilisha mkakati huu watakuwa wanaingia kwa mujibu wa sheria na taratibu, ili wawe na haki ya kuyajua yanayoendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkakati huu utabadili kabisa namna serikali inavyowasiliana na umma na namna umma unavyowasiliana na serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pana changamoto ya mikutano yetu wakati mwingine kuchukua muda mrefu. Mmemsikia Msigwa hapa akizungumza itifaki hizi, kila mmoja atasimama atataja watu wote kabisa. Tunadhani kuna mambo inabidi tuyabadilishe badilishe. Kwa hiyo mkakati huu utakuja na mapinduzi makubwa ya namna serikali inavyowasiliana na umma, lakini umma unavyowasiliana na serikali. Serikali imeendelea kufanya maboresho muhimu katika tasnia ya maafisa habari, mawasiliano na uhusiano, ikiwemo kuanzisha kwa ofisi za habari na mawasiliano katika taasisi za serikali pamoja na kuajiri na kutoa mafunzo ya weledi kwa maafisa habari. Tunao changamoto ya mafunzo na weledi, lakini tunaendelea kuboresha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa malengo ya kuimarisha utendaji katika jukumu la uratibu wa utoaji wa taarifa kwa umma, katika mwaka wa fedha wa 2022/23, Idara ya Habari Maelezo, ambayo ina wajibu wa kusimamia utoaji wa habari kwa umma, imefanikiwa kuratibu mikutano 72 ya taasisi za serikali na mikutano 8 ya msemaji mkuu wa serikali. Aidha, idara imeweza kuandaa na kuratibu urushaji wa vipindi vya kazi endelevu vipatavyo 22, kuandaa, kuchapisha na kusambaza jarida mtandao la nchi yetu Linalotolewa kila siku za kazi na taarifa za habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kujenga mazingira mazuri ya utoaji na upatikanaji wa habari za serikali kwa umma, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani alielekeza kufanya mapitio ya sheria mbalimbali zilizokuwa zikilalamikiwa na wadau mbalimbali wa habari ndani na nje ya nchi yetu, ikiwemo sheria maarufu ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016. Marekebisho ya sheria hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yamesomwa kwa mara ya kwanza kupitia mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali katika mkutano wa Bunge la 12 la Februari 2023. Na hapa nishukuru kamati ya kudumu ya Bunge kwa namna walivyotusimamia kulifanikisha jambo hili. Pindi mchakato wa marekebisho ya sheria hii utakapomalizika na kuanza kutumika, inatarajiwa kwamba itaweka mazingira mazuri na rafiki ya ufanyaji kazi wa vyombo vya habari na wanataaluma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya habari nchini imekuwa kwa haraka tangu sera ya soko huria ianze kutumika miaka 1990. Taarifa za idara ya habari maelezo zinaonyesha kuwepo kwa magazeti 312 yaliyosajiliwa nchini hadi Februari 20 mwaka huu. Aidha, kwa mujibu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, hadi Februari 2023 jumla ya redio 218 zipo, televisheni 68, redio za kimtandao 8, televisheni za mtandaoni 391, blog na majukwaa 73 na cable operators 53 zimesajiliwa Tanzania bara. Aidha, ili kufanikisha utoaji wa habari kwa namna kwa umma kupitia mitandao ya kijamii, serikali ya awamu ya sita ilifanya marekebisho ya kanuni za utangazaji na kupunguza tozo zilizokuwa zinalipwa na watoa huduma za mitandao ya maudhui mbalimbali nchini, zikiwemo blogs, redio za mtandaoni, televisheni za mtandaoni. Hivi sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ada ya maombi ya leseni ya maudhui mtandaoni, Online Media Services for News and Current Affairs, zimepungua na Waziri Mkuu tunakushukuru kwa kulisimamia hili, kutoka 100,000 hadi 50,000 na ada ya mwaka kutoka 1,000,000 hadi 500,000 kwa 50% ili kuwezesha habari kusambaa. Hatua hizi zilizochukuliwa na serikali zinalenga kukuza dhana ya uhuru wa vyombo vya habari na kutanua wigo wa utoaji na usambazaji wa habari nchini. Aidha, juhudi hizi zimekuwa na mchango chanya katika ujenzi wa misingi ya demokrasia nchini, ambapo wananchi wanapata wigo mpana wa kupata habari. Pamoja na mafanikio haya, ni wazi kwamba kama ilivyo katika sekta na tasnia nyingine, kumekuwepo na changamoto kadhaa. Nyingi tunashughulika nazo, lakini miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na uhaba wa vifaa vya kisasa kwa baadhi ya vitengo vya habari katika wizara, idara na taasisi mbalimbali za serikali, upungufu wa maafisa habari kwa baadhi ya maeneo, na hata hao waliopo kuna changamoto kubwa ya kuwezeshwa kiuwezo kwa maana ya weledi. Lakini kasi ya matumizi ya mitandao ya kijamii na athari zake katika utoaji na usambazaji wa taarifa kwa umma ni changamoto ya aina yake, pamoja na kwamba pia ni fursa kwetu. Ili kukabiliana na changamoto hizi, baadhi ya mapendekezo yetu ni haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu. La kwanza, na ndio maana tumemwalika Katibu Mkuu Utumishi, muhimu tukahuisha miundo ya kada ya maafisa habari serikalini. Hii ni changamoto kubwa, imepigiwa kelele muda mrefu. Katibu Mkuu ni kijana, na leo nakutajataja sana kwa sababu ninaamini mwarobaini umefika mahali pake. Tuhuishe miundo ya kada ya maafisa habari. Ya pili, kuongeza idadi ya ajira kwa maafisa habari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna baadhi ya halmashauri, mikoa na taasisi hazina kabisa na hazijaajiri maafisa habari. Na jana afisa habari moja nadhani nilisikia kutoka Mbeya kwenye hospitali ya mkoa pale, hospitali ya rufaa, kuna afisa habari pale amekaimu miaka sijui 5, haajiriwi, yupo tu hivi. Kwa hiyo nadhani Katibu Mkuu utumishi yuko hapa. Ya tatu, wizara, Mamlaka za serikali za mitaa, tawala za mikoa, wakala, idara za serikali zinazojitegemea, taasisi nyingine za umma, tunazihimiza kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya shughuli za habari na mawasiliano kwa umma. Madhara ya kwenda kuziba jambo lililoharibika ni makubwa kuliko kumwajiri afisa habari mwenye uwezo wa kulinda heshima na hadhi ya taasisi tulionayo. Ndio maana tunadhani muhimu maafisa wakaajiriwa, lakini na zikatengwa fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kutufungulia mkutano wetu wa leo, maafisa mawasiliano serikalini wameniomba nikuombe utapokea tuzo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kuimarisha sekta ya habari, demokrasia nchini, uwazi, uhuru wa kutoa maoni na kupata taarifa nchini. Tunatoa tuzo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutambua mchango wa Rais Samia kwa kurudisha heshima ya tasnia ya habari nchini. Tumeacha kufanya kazi kwa hofu. Tunajua safari ni hatua. Tunajipanga Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tutakapokuwa tayari tutamuomba Rais akutane na sisi tuyajenge kwa pamoja. Tukikamilisha mkakati, tukajipanga vizuri, tufikishie salamu. Tutamuomba akutane na sisi ndani tuzungumze naye. Na kwa sababu anatupenda tuna hakika atakubali maombi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatoa tuzo hii tukitambua kazi kubwa aliyofanya kwenye demokrasia na uwanja wa siasa nchini. Amevunja rekodi. Juzi amekwenda kwenye maadhimisho ya Umoja wa Wanawake wa Chadema. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Tunatambua mchango huo. Lakini wanasiasa waliokuwa wamekimbia nchi wamerudi. Tunatambua kazi nzuri inayofanywa na rais. Tunatoa tuzo hii tukitambua mchango wake katika kuimarisha uwazi kwa mambo yanayofanywa na serikali yake. Tumeshuhudia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha zinakopwa, zinatangazwa hadharani, zinakwenda kufanya nini? Uwazi mkubwa kabisa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatoa tuzo hii tukitambua mchango wake katika kuhakikisha Watanzania wanakuwa na wigo mpana wa kupata taarifa za kweli na sahihi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatoa tuzo hii kwa kutambua mchango wake mkubwa katika kurudisha furaha, amani, umoja na mshikamano kwa jamii ya Watanzania, lakini kwa kazi nzuri anayoifanya hata nje ya mipaka yetu. Na sisi ni mashahidi. Kesho kutwa anakuja makamu wa rais wa nchi kubwa duniani, Marekani. Ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo rais wetu anafanya nje ya mipaka ya nchi yetu. Tunaomba utufikishie salamu kwa mama kuwa sisi maafisa habari serikalini tumemwelewa, tunamwamini na tunamuunga mkono kwa dhati. Tumemwelewa, tunamwamini na tunamuunga mkono kwa dhati. Anaishi anayoyasema na anayoyatenda kwa ustadi mkubwa. Tumeielewa falsafa yake ya maridhiano, kuvumiliana, kufanya mageuzi na kuijenga nchi kwa pamoja. Sisi tumemwelewa, maafisa habari, Watanzania wamemwelewa na dunia imemwelewa, na tunamwombea afya njema na kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo yangu marefu, naomba sasa nikukaribishe rasmi kufanya mambo matatu. La kwanza, utuzindulie jarida maalumu la nchi yetu ambalo linaeleza miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan madarakani na serikali ya awamu ya sita. Pili, upokee tuzo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kama ishara ya sisi maafisa habari serikalini na vitengo vyake kutambua mchango wake mkubwa katika kuimarisha sekta yetu. Na mwisho, uzungumze nasi na utufungulie kikao kazi cha 18 cha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano na itifaki wa serikali.
Nashukuru, karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na asanteni kwa kunisikiliza.